Karibuni wapendwa katika kesha la asubuhi la leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo tuna somo linalosema Yesu mchungaji mkuu anamjua kila kondoo. Yesu mchungaji mkuu anamjua kila kondoo, ambalo fungu kuu ni Luka 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mhudumu anapaswa kuwa mchungaji. Mkombozi wetu anaitwa mchungaji mkuu. Mtume anaandika, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, awafanye ninyi kuwa waaminifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, na akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Hata tukiwa na hali ya chini kiasi gani, hata tuwe tumeinuliwa kiasi gani, kama tuko katika giza la shida au katika jua la mafanikio, sisi ni kondoo wake, kundi la malisho yake, na tuko chini ya uangalizi wa mchungaji mkuu. Lakini mchungaji mkuu anao wachungaji wake wadogo ambao amewaweka juu yao utunzaji wa kondoo na wana kondoo wake. Mchungaji mkuu kamwe hampotezi hata mmoja kutoka katika utunzaji wake. Kamwe haachi kumjali hata yule aliye dhaifu kabisa kundi lake, katika kundi lake. Mfano mzuri ambao Kristo aliutoa wa kondoo mmoja aliyepotea, wa mchungaji aliyeacha 99 kwenda kumtafuta yule aliyepotea, unaeleza kwa mfano utunzaji wa mchungaji mkuu hakuangalia kwa uzembe kondoo walio zizini na kusema, ninao 99 na itanigharimu taabu nyingi kwenda kumtafuta yule aliyepotea. Hebu na arudi nami nitamfungulia mlango wa zizi la kondoo na kumruhusu aingie, lakini siwezi kwenda kumtafuta. Hapana, kwa maana mara tu kondoo yule anapopotea, uso wa mchungaji hujawa na huzuni na wasiwasi. Anahesabu na kuhesabu tena kundi, na pale anapokuwa na hakika kwamba kondoo mmoja amepotea, hasinzii. Anawaacha wale 99 ndani ya zizi. Haidhuru usiku ni wenye giza na dhoruba kiasi gani, haidhuru njia ni ya hatari na mbaya kiasi gani, haidhuru utafutaji ni wa muda mrefu au mgumu kiasi gani, yeye hachoki, hasiti hadi yule anayepotea amepatikana. Lakini anapopatikana, je, anatenda bila kujali? Je, anamwita kondoo yule na kumridhisha aliyepotea kumfuata? Je, anamtishia na kumpiga au kumswaga mbele yake, akisimulia uchungu na mafadhaiko na wasiwasi ambao amepata kwa ajili yake? Hapana, yeye humlaza juu ya bega lake kondoo yule aliyetangatanga, aliyechoka, aliyeishiwa nguvu, na kwa shukrani ya uchangamfu kwamba utafutaji wake haujawa bure, anamrudisha zizini. Shukrani yake hudhihirishwa na nyimbo tamu za furaha, na kwaya za mbinguni huitikia noti ya furaha ya mchungaji. Aliyepotea anapopatikana, mbingu na nchi huungana katika kushangilia na kushukuru. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile wachungaji wa dunia wanavyowajua kondoo zao, ndivyo mchungaji mkuu anavyolijua kundi lake ambalo limetawanyika kote ulimwenguni. Na hilo ndilo mwisho wa somo letu ambalo linasema kwamba Yesu mchungaji mkuu anamjua kila kondoo. Wakati mwingine ametolea mfano mzuri sana wa mchungaji wa kondoo. Wakati amepotelewa na kondoo moja, huwa yuko tayari kujinyima kwenda kutafuta kondoo, hata katika mazingira magumu, hata katika wakati wa taabu, haijalishi ni masaa kiasi gani, hata katika wakati wa giza, yuko tayari kumtafuta, na atakapompata hamkejeli, hampigi wala kumtukana, lakini anambeba begani kwa nyimbo za shangwe na furaha akiimba. Hivyo ndivyo inatuonyesha jinsi Mwokozi anavyotujali maisha yetu. Kuna wakati mwingine katikati yetu sisi wanadamu kunaweza kuwa na utengano, na wakati unapotanga mbali wanakuona haufai hata katika uimbaji, hata katika jambo lolote, lakini Mwokozi bado anakupenda na anatamani kutafuta urejee kwake. Hivyo ndivyo tunajifunza, Mwokozi wetu ni mwenye huruma na upendo, na Mungu wetu aendelee kutuwezesha na kutuongoza zaidi na kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia hata sisi katika dunia hii tuige kwake jinsi anavyojali, nasi tuzidi kuwajali wengine na kuwasaidia kuwaleta.